Haya ni katika moja ya maeneo ya historia katika mji wa Makka. Manake pale pahala pana misikiti mitatu. Kuna Masjidu Raya, Masjidu Saghir jiddan, alafu kuna Masjidu Jin ambayo kuba lake Masjidul Jin kuba lake ni la rangi ya, yani Masjidu Shajara uko mbele ya Masjidul Jin, kwa sababu Masjidul Jin uko nyuma, alafu mbele yake ndio kuna Masjid Shajara. Katika masjid hii Shajara hapa pahala panaitwa Hajun. Ukisimama Masjidu Shajara, kutoka Masjidu Shajara kwenda katika msikiti wa Makka ni mita 700, na ukitoka katika Masjidul Jin kwenda katika msikiti wa Makka ni mita 900, lakini kutoka katika Masjidu Shajara kwenda katika Masjidu Raya ni kama mita 20 hivi. Pale pana misikiti mitatu, misikiti ya historia. Masjidul Jinni shawahi kueleza historia yake. Hapa Masjidu Shajara ni pahala ambapo Jibril alipokuja akamwambia Mtume, je, nisikuonyeshe alama ya kuthibitisha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akamwambia nionyeshe. Jibril akamwambia Mtume, uite ule mti. Ule mti ulikuwa mbali. Fanadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauita, ayatuha shajara taali, mti njoo. Ukaja. Faqtalaat shajaratu bijudhuriha wa uruqi, kwamba ule mti ukang'oka mizizi yote ukang'oka, ukawa unatembea ule mti na unakwenda mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalaha amma yuriduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauuliza ule mti aliyekuwa anayataka. Katika riwaya nyingine ni kwamba Mtume aliuliza ule mti, man ana, mimi ni nani? Mti ulisema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsema hasbi hasbi hasbi. Baada ya leo hata mti unakubali kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na umetamka sauti ya kibinadamu na walioko wote hapa wamesikia. Hasbi hasbi hasbi. Hii peke yake inanitosha kwamba ni alama ya kuthibitisha kwamba ninayoyasema si yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ni pahala mahujaji, na kuombeeni sana mnapokwenda Makka, siku ambazo mpo Makka, jaribuni kufika haya maeneo, mwende mkaone. Maeneo mengi mahujaji hawafiki maeneo ya historia. Pale pale kuna Masjidul Jinni, lakini kuna Masjidul Raya. Katika Masjidul Shajara kushotoni kwako kama mita 20 hivi kuna kijimsikiti kidogo kipo pembezoni mwa kubri. Kile kijimsikiti kinaitwa Raya, Masjidul Raya, msikiti bendera. Kwa nini umeitwa msikiti bendera? Mtume katika Fathu Makka sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, gharaza rayatahu, alisimika bendera yake, ishara kwamba sasa tunaingia katika mji wa Makka kuuchukua, kama wanavyofanya wanajeshi kulingana na mbinu zao za kivita duniani. Kwa hiyo Mtume pale alisimika bendera, na ndio maana alikuja akaulizwa, ala tanzilu manzilaka, kwa nini usifikie kwenu? Nyumba ya babako bado ipo. Akawaambia, wa hal taraka lana aqilu baita au manzila. Unaona? Sasa Mtume sala salama pale kile kijimsikiti kidogo, nilifika mwaka jana 2012 katika haji, niliwauliza mahujaji wakati nawaeleza historia pale, nikamwambia hivi, mnadhani kwa nini serikali ya Saudia msikiti huu imeuacha na pale kuna msikiti, na wakati ni mwendo ambao hata dakika moja haiishi kutoka katika msikiti kuja katika msikiti mwingine? Kuna sababu gani misikiti hii kukaa karibu kiasi hiki? Hili swali nawauliza mahujaji. Na hapo nyuma ni karibu kuna Masjidul Jinni, kwa nini misikiti ipo karibu? Nikamwambia sababu yake ni kwamba haya ni maeneo ya historia ya Kiislamu. Serikali ya Saudia maeneo haya imeyalinda, imeyaacha, ili kila kizazi cha Kiislamu kitakachokuja wawe wanafahamu historia ya hapa ni nini. Kwa sababu siku zote kama hujui historia yako unaweza ukageuzwa mtumwa. Yaani kuna watu wengine, sisi wengine, mtu ukimuuliza hebu nitajie babu yako wa saba, hamjui babu yake. Sasa hata nikimjua babu yangu wa saba itanisaidia nini? Ala, huyu mtu ukimsikia unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ukimsikia mtu ambaye anasema kumjua babu yake wa saba kuna haja gani, unaambia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kwa sababu usipojua historia utakuwa mtumwa. Kama hujui historia yako, lazima utakuwa mtumwa.
Yaani mtu yote anaweza kukudanganya. Na hapa ndipo hata watu wale walipokuja kutufanya ukoloni, walipokuja ukoloni kwanza walikuja wakasema uongo sana, wakasema uongo, wakafanya mambo mengi, na ndio wakaweza kututawala. Kwa mfano unakuja kuambiwa mlima Kilimanjaro, mfano mlima Kilimanjaro ule ulioko Moshi, unaambiwa mlima ule ameugundua mzungu. Unajiuliza swali, kaugundua mzungu, wenyeji wa pale wanaoishi pale walikuwa wapi? Au ziwa Tanganyika huko Kigoma huko, unaambiwa ziwa Tanganyika kaigundua mzungu au kaigundua Livingstone. Mpaka Livingstone anakuja pale Kigoma akagundua Lake Tanganyika, sawa, kafika pale. Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Kwa ina maana kwamba watu wamejazwa katika vichwa vyao kwamba aliyegundua ziwa Tanganyika ni Livingstone. Si kweli, si kweli. Wamanyema na Waha wenyeji na wazawa wa pale walikuwa wapi? Kwa ina maana hawa ndio wa kwanza kuiona na kuijua Lake Tanganyika kwamba hili linaitwa ziwa Tanganyika. Sasa na Muislamu vile vile asipojua historia yake ya Uislamu anadanganywa. Unaweza ukaelezwa historia mbaya tu, ukaelezwa historia ya masahaba mbaya, ukaelezwa watu wakaja wakatukana masahaba, wewe unasikiliza tu kwa sababu uelewe historia sahihi, ukadanganywa tu. Lakini kama unaielewa historia sahihi ya masahaba wako ama historia ya Uislamu wako, huwezi kudanganywa. Anaweza kadanganywa tu mtu ambaye wala hajitambui katika dini, kama vile Waislamu wanavyokuwa wanadanganyana na wanadanganywa sana katika hizi message. Tatizo Waislamu hivi sasa, Waislamu wengi wanadhani wanaweza kwenda peponi kwa kutumia message. Mtu anakwambia soma ya Latif, ya Karim, ya Rahman, ya Mannan, majina haya matano ukiyatuma kwa watu 10 ndani ya siku 3 mambo yako kipesa yatakuwa mazuri, na ukidharau shauri yako. Naambia huu ni utapeli. Haiwezekani wewe kazi yako kuwatumia watu message tu alafu pesa ije. Huu ni uongo. Lakini kwa nini imefikia hatua Waislamu wakadanganywa? Ni kwamba kwanza hawataki kuijua dini yao, ukweli ni nini. Kwa hiyo mtu anataka aende peponi tu kwa kutuma message, anataka aende peponi tu yani kama vile kisahani cha maua uletewe tu uende peponi. Haiwezekani. Lazima ufanye kazi ya ziada. Sasa haya ni maeneo ambayo mimi nawasisitiza Waislamu wenzangu, nendeni mkafike hapa pahala, mwende Masjidul Jinni, pahala ambapo majini walisilimu. Kwa sababu majini kabla ya hapo, majini wa anna minna alqasitun, unaona, minna salihuna wa minna alqasitun, kwamba majini wapo makafiri na wapo ambao sio makafiri, wapo majini Waislamu na wapo majini makafiri, wapo hivi. Sasa unafika pahala ambapo majini walikwenda wakamfuata mtume wakamwambia, tunaomba uje utulinganie dawa hii, Qurani yako inasemaje? Kwa sababu mtume alipata hata upinzani kwa majini. Mtume akawafuata na Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, mtume akanipigia mstari akaambia la tabrahanna khattak, usiondoke hapa. Sasa ni pahala ambapo majini walipokuwa wamesilimu pakajengwa msikiti, kwa sababu ni pahala pa historia. Na pale ulipojengwa ule msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti jini, msikiti mti. Ni pahala ambapo mti ulikwenda ukatoa shahada, ukasema anta rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na mti ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya ni maeneo Waislamu wenzangu, mnapokwenda haji, nendeni mkatembee pale, nenda mkaone. Shekhe atakayekuwa naye, atakayekuwa umekwenda naye akupe maelezo. Utaingia ndani, utaangalia msikiti, utaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, na kama utatawadha pale pale utaswali rakaa mbili za udhu, za rak'atain lilwudhu, ama na rakaa mbili za tahiyatul masjid. La sivyo utakwenda masjidul jinni. Ukitoka hapo utakwenda masjid, utakwenda nini? Utakwenda katika Masjidul Raya, ni kijimsikiti kidogo ambacho watu wanasali pale. Sasa hii ni misikiti ya historia. Sasa huyu mnyama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu jamaa ananinyima chakula, ananichosha, ananiumiza na anataka kuniuza. Ndio maana Mtume akasema fa innahu yani aljamala yashku ilayya, ananilalamikia mimi Mtume, annaka tujiuhu ya sahib aljamal, ya fata, al-Ansari, wewe kijana wa Kiansari, tujiu aljamala au tujiu jamalaka, unamtia njaa, unamshindisha njaa ngamia wako. Watutibuhu bi'amali shaqa ay turhiquhu, unamchosha kwa kazi nzito. Yule kijana katika Ansari akaambia, sadaqa aljamalu ya Rasulullah, huyo ngamia anavyosema ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunapata fundisho katika adabu za safari. Wasafiri, tunaposafiri tusiachoshe magari. Usije ukasema ah bana gari bana huyu Mjapani bana, gari imetoka Japani iko safi mpya. Hapana, utaiumiza, utaharibu gari, utaharibu bodaboda, utaharibu pikipiki. Hujaanza kusafiri, angalia diesel, angalia maji yapo kiasi gani, angalia mafuta yapo kiasi gani, angalia vitu ambavyo vinasaidia ile gari kuweza kutembea kwa uzuri, angalia kitu kimoja baada ya kimoja, kimoja baada ya kimoja, halafu ndiyo unaanza safari. Lakini hivi hivi hapana. Ndio maana unakuta gari ndani ya mwaka mmoja gari imeharibika. Kwa sababu gani? Yaani mtu hajali. Kwa ina maana kwamba hata magari nayo hayasemi, lakini kusema kwa gari ni nini? Ni pale gari utakapoona baadhi ya vifaa vinakusababishia hasara. Kwa hiyo ukiona baadhi ya vifaa vinakusababishia hasara wakati gari ilikuwa ni mpya, ujue ni kwamba tayari umefanana na huyu ambaye alikuwa anamshindisha. Hebu fikiria, mpaka ngamia analia, na Mtume swalla sallam akawa anajua kabisa kwamba huyu ngamia anakuja. Na kuna ngamia mmoja Mtume swalla sallam alikuja akachukua mdomo wake, alikuwa anakimbizwa yule ngamia. Yule ngamia amekuja anakimbia sana sana sana, akamkuta Mtume amekaa na masahaba, akafika mbele ya Mtume, yule ngamia akachukua mdomo wake akaweka kwenye sikio la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anasikiliza na huku anatokwa na machozi. Masahaba walishangaa. Huu wote ni kwamba tunafundishwa huruma, tuwe na huruma kwa wanyama. Kweli ngamia ana maumbile magumu, lakini ni kwamba ngamia naye anahitaji kupumzika. Kwa hiyo vyombo vyetu vya usafiri, hebu fikiria, unaweza ukaitoa kwa mfano gari, unaondoka Dar es Salaam mpaka Kigali, gari haijapumzika, haijafanyiwa service, sio sahihi. Ama unaondoka na gari hapa mpaka Bujumbura, ama unaondoka na gari hapa mpaka Zambia, mpaka Lusaka, gari haijafanyiwa service, sio sahihi. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni vyuma, lakini bado nayo vile vile tunapata mafundisho kwamba vyombo vyetu tunavyosafiria vinatakiwa viwe salama ili tuweze kufika salama na usafiri uwe ni mzuri. Kwa hapa panatosha, na tutakuwa tumemalizana katika kipindi chetu hiki cha adabu za safari, ambazo tumefundishana dua, mtu unapotoka nyumbani unafanya nini. Tumefundishana kwamba unapotoka nyumbani wakati wa safari unasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi. Ummu Salama radhiyallahu anha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kharaja min baiti rafa'a tarfahu ila as-sama. Mtume alipokuwa akitoka nyumbani kwangu, ambayo inakuwa ni siku ya zamu yake, alikuwa ananyanyua macho juu. Kwa ina maana na sisi unapotoka nyumbani unakwenda safari au safari ya aina yoyote, unatazama juu kisha unasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udilla au azilla au uzilla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Bismillah amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ukiomba dua hii unapotoka ndani, shaitani huwa anawaambia wenzake qad kufita wa uqita watanaha anhu shaitan, umeshalindwa, umekingwa, umepewa ulinzi na mashaitani wote njiani. Yule bana anapotembea wanamkimbia, wanamkimbia, ima ni shaitani wanadamu ama mashaitani wenyewe, na Mwenyezi Mungu anamlinda na mambo mengi. Kwa sababu gani? Ametoka chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na unapopanda mnyama au chombo unapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha unasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda Allahumma hawwin alayna safarana hadha wa tu'i 'anna bu'dah Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'i al-munqalab fi al-ahli wal mal wal walad. Hii ndio dua umeshakuwa kwenye chombo. Na unapokuwa unamwaga mtu Kwamba bwana mimi naondoka, huyo anayekuaga anasema astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'u. Hivi ndivyo alivyosafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chombo kikipanda mlima unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kikishuka unasema subhanallah, subhanallah. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusafiri. Mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Adabu Safar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.